Watazamaji wa KBC Channel 1, asante sana. Leo tuko na mgeni na si mgeni sana kwa nyinyi, ni mgombea wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya. Leo tuko naye hapa nyumbani kwake Karen, ametualika sisi kama atawaambia. Karibu sana mheshimiwa mgombea urais, wanakuita Baba.
Yes.
Ya, kwa ile jina Baba, wananchi wakikuita Baba, unalichukulia aje?
Wananchi wakiniita Papa, najua tu wanajua ya kwamba hilo jina ni jina la maana sana, jina la heshima. Kwa maana mimi hilo jina nilianza mwaka 1992 nikiwa mbunge wa Lang'ata. Ndio nikaanza sasa kufanya kazi yangu ya siasa.
Okay. Sasa mheshimiwa mgombea wa urais wa Azimio, una yapi ya kuambia watu wako?
Langu tu ni kuambia wananchi wenzangu ya kwamba na wasalimu popote walipo kwa nchi ya Kenya. Kwa maana yake nchi ya Kenya ni nchi ambayo ni nchi ya tulivu. Na nchi ya Kenya ni nchi ya mali. Kwa sababu nchi ya Kenya ikirudi nyuma ni ufisadi ndio inafanya Kenya inarudi nyuma. Ndio maana mimi nikakuja kama mwanaazimio mkuu, Baba Raila anakuja kutawala nchi ya Kenya, kuongoza Jamhuri ya Kenya vizuri. Nitajenga barabara nyingi sana, elimu za shule zitakuwa nyingi sana, wanafunzi watasoma vizuri. Na nitapambana na wale ambao wanafanya kazi ya ufisadi hapa Kenya. Ndio maana yake nimekuja kwamba shikana na nyinyi bega kwa bega, mniunge mkono, nitawale nchi ya Kenya nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Mkiniunga mkono hapa basi nitasema ni asante sana.
Na mheshimiwa rais, mgombea urais, je, ukianguka utajiapisha tena ama utaichukuliaje tena?
Hapana, hakuna kujiapisha tena. Ukiona papa anajiapisha, jua kwamba huyo papa anajua kwamba ameibiwa kura. Kama hataibiwa kura, aone ameanguka tu kwa utaratibu, basi atakubali kushindwa. Lakini ukiona amekataa kubali kushindwa, jua kwamba ameibiwa hiyo kura.
Okay.
Yes.
Okay, mheshimiwa mgombea urais, wananchi wanauliza, wanasema oh, bei ya unga imepanda na mnasema oh, mkiingia ndo mtateremsha. Sasa walikuwa wanasema kwa nini msiteremshe alafu ndo sasa mkiingia mambo ikuwe sawasawa, ama uko na yapi kusema kuhusu hiyo?
Bei ya unga itateremka, na ikiteremka itakuwa hivi karibuni. Nikipita baada ya miezi miwili mitatu, bei ya unga itakuwa imeteremka, hata mafuta itakuwa imeteremka. Lakini saa hii Raila Odinga hajakuwa ndani ya serikali. Lakini sasa nikiwa ndani ya serikali mwaka 2022, hapo ndio sasa vitu itaanza kujua kwamba papa ameingia serikalini, mtaona vile nchi itabadilika. Bei ya unga itabadilika, itarudi chini. Masomo pia elimu itakuwa ya bure. Barabara zitajengwa, madawa itaongezewa hospitalini ili watu wetu watibiwe sawa sawa.
Okay, mheshimiwa urais, then kuna maswali mingi napata hapa ujumbe. Wanauliza uliwaahidi shilingi 6,000. Hii 6,000 mheshimiwa mgombea urais, utaweza kuimudu kusaidia wananchi ama ni wanauliza ama unataka tu kwa sababu ya siasa?
Sio ya kwamba nataka tu kwa sababu ya siasa. 6,000 siko na siko kwa njia ya ukweli. Kwa sababu nikimaliza ufisadi, hii pesa iko kwa Kenya. Wenye wanapora pesa nyingi ndio Kenya inaanza kurudi chini, inaonekana kama maskini. Kenya sio nchi ya maskini. Kenya kuanzia kitambo ilikuwa Kenya ya nguvu sana. 6,000 zitakuwa hata saa zingine zinaweza kuwa 7,000, 10,000.
Okay, huyo ni mheshimiwa mgombea urais wa Azimio One Kenya.
Yeah.
Anawaahidi ya kwamba atawapea 6,000. Alafu ameongelea kuhusu ufisadi, ameongelea kuhusu kujenga barabara. Sasa.